Ingia nami kwa kitabu cha Luke. Luke 17 verse 1 to 3 and we shall be blessed. Kitabu cha Luka Mtakatifu, it is the one of the gospel book. Na kitabu cha Luka kimeandikwa na Luka mwenyewe. Na Luka was a physician, ni mtu mwenye alikuwa anasomea udaktari. Kwa hivyo ni vizuri sana tusikie vile Luka anatuambia. 17 1 to 3.
Tusome. Tabarikiwa. Hapo moja anasema, nake Jesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka, no mũndũ ũrĩa ũngĩtũma moke kaĩ arĩ na haaro-ĩ! Wega wake no aharũrũkio ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na aikio iria-inĩ gũkĩra arĩa ahĩngithĩtie kamwe ga twana tũtũ. Wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene. Na rĩrĩ, mũrũ wa thoguo angĩhia, mũkaanie, na angĩhera, muohere. Tubarikiwe.
Amen. Wacha tuombe. Neno lako liko hai na ni mkate kwetu Jehova. Mungu Baba, nifungulie anga tukasikie mapenzi yako Jehova. Nafunga maroho yote yenye huzuia neno lako kusikika. Wacha hii mbegu ikaanguke mahali Bwana, nalo jina lako likasifiwe. Asante Bwana ni kwa ajili ya siku ya leo, maana kuna kitu naenda kututendea. Uinuliwe na uhimidiwe. Maroho yote ya kusinzia ninaikataa. Bwana Yesu, Roho Mtakatifu wa Bwana, take in control. In Jesus name we pray and believe. Bwana asifiwe. Siku ya leo kuna mlango mmoja tunataka kufunga katika maisha yetu. Haleluya. Kabla tumtolee Bwana, kabla tuingie kwa kuleta mali zetu kwa Mungu, kabla tujakula mshere, kuna roho moja tunataka kufunga katika maisha yetu. Haleluya. Nataka uunganishe roho yako na yangu, ndio tuendanishe. And I know ukitoka na ule mlango kuna kitu Mungu atakuwa ametendea maisha yako. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu roho ya kukwazika. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako kukwazika. Roho wa kuhingwo. Mwambie kukwazika. Yes. Roho ya kukwazika inakuwaga ni mlango ambao umefunguliwa na Ibilisi katika maisha ya Mkristo. Haleluya. Na ninataka nikwambie kuna tofauti ya kukwazwa na kukwazika. Mwathani agocwo. Ni kwa sababu ukiona katika maisha yako huwaga unakwazwa sana. Sio wenye wanakukwaza wako na shida, ni inner man, your inner spirit, wewe ndiye uko na shida. Mwathani agocwo. Kwa sababu ya kwamba kuna mlango haujafunga katika maisha yako ya kuambia Mungu, na mimi sio wa kukwazwa, na mimi sio wa kukwazika. Haleluya. Mwathani agocwo. Geithĩria mũndũ ũmwĩre ndũgacoke kũhĩngwo. Geithia ũngĩ ũmwĩre tunafunga hiyo mlango kwa jina la Yesu, kwa sababu kutoka leo it is a satanic door. Na nitakuonyesha wakati hii roho ya kukwazika imekuingia ndani yako inakujaga kufanya nini. Mwathani agocwo. Nataka ujue hivi, makwazo iko kila mahali. Mwathani agocwo. Ĩro ũcio ũngĩ me kila mahali, kuanzia kwako kwa nyumba. Haleluya. Kuanzia watoto wako, kuanzia bibi yako, kuanzia mtoto wako, kuanzia bwana yako, makwazo iko na wewe hapa kwa hapa. Mwathani agocwo. Na kila ukiamuka inaamkanishaga na wewe. Mahali unafanyia biashara, roho ya makwazo iko.
Haleluya. Katika familia yenu wale mumezaliwa pamoja, roho ya makwazo iko hapo. Haleluya. Your colleagues, wale unafanya kazi nao, roho ya makwazo iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tutasimama, mtu wetu wa ndani awe na nguvu. Kitu ya pili, tufunge ule mlango, ndio hiyo roho ya makwazo ikose mahali. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ngeithĩria mũndũ mwĩre ndigũcoka kũhĩngwo. Tigana na ũcio, geithia ũcio ũngĩ mwĩre ndigũcoka kũhĩngwo. Sitarudi kukwazwa. Hallelujah. Today, by the power of the Holy Spirit, we are going to close that door. Mwathani agocwo. Ukibear with me, we are going to close that door. Na hakuna wakati utasema ya kwamba mimi sikufanya jambo fulani kwa sababu fulani walinikwaza. Shaitani ashindwe. We are here to conquer. Hallelujah. Lazima sisi tushinde makwazo, na mtu yeyote unaona anataka kukwaza roho yako, usikubali. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre ndũgetĩkĩre kũhĩngwo. Haleluya. Mwĩre ndũgetĩkĩre kũhĩngwo. Hata kwa kanisa usikubali kukwazwa. Hata kwenu nyumbani usikubali kukwazwa. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ roho wa kũhĩngwo ũmũthĩ nĩ ũrathira. Haleluya. Leo tunafunga hiyo mlango, tunafunga hiyo mlango. Ukijua mtu ako na ulimi mbaya, maana kuna watu katika hii maisha tunaishi wako na ulimi mbaya. Hata ukivaa vizuri lazima akukosoe ndio akukwaze. Mwathani agocwo. Ngeithĩria mũndũ mwĩre ndũrĩhĩngagwo rĩu. Ndũgeithie ũcio ũngĩ mwĩre ndũrĩhĩngagwo. Hata gũka ũkĩndĩtwo wega kũria wakĩndwo atĩa ta mbaruya. Nĩ kũrĩ andũ matendaga kuona mũndũ e mũtheru. Nĩkĩ wekĩra nguo cia gĩthii? Ũyũ ona ndoĩ kwĩhumba ekĩraga ta Njaruo. Nginya ũkanjia kuga atĩ kwani Wajaruo wanavanga yani no nĩ mũndũ ena rũrĩmĩ rũru rwa gũkũhĩnga. Mwathani agocwo. Watu akũrũgaga kwĩra ũraugaga atĩa kanitha ta Maathai? Ithe mahĩngano matirĩ haha tũrĩ. Hey, hii ujumbe nilipewa na Mungu nikiwa nimelala, na ninajua kuna mtu itasaidia. Haleluya. Hey. Oyata kuigua mũndũ oigĩte ũyũ andoraga ta ngoma. Ũnjĩre ngoma aroraga mũndũ atĩa? Tondũ arenda atigĩrĩre nĩ agwĩka atĩa? Akũhĩnga. Mwathani agocwo. Ũretua atĩa ta thingi Maria? Ĩrwo tiga nake no ũretua thingi Maria. Arenda akũhĩnge nĩgetha waragie. Okorwo ndũrĩ mwarie ndũrĩ aragia. Roho ya makwazo leo tunaiweka chini. Ararutire mbia ici eyonanie ndũkũigua harĩa. Katarendaga aganwo. Ũnjĩre kana gũkũ tũkĩte kũganwo kana kũganana kana tũrenda kũgũra kĩwanja kĩrĩ. Kaĩ mũndũ ũmwe atangĩkĩrehe mirioni icio 5 tũmũgane. Mũthenya ũcio na tũtingĩtinda tũgĩthoma. Tondũ ndarakĩenda aya angĩ mareheri. Tũngĩcigĩrĩra haha tũtinde tũkiuga hĩ, ukiona wa Collins family hao ni watu wazuri. Tondũ nĩ matũreheire mirioni cigana. No rĩu tondũ tũtirĩ na nĩkĩo tũraungana wa Kenyu na Kenyu na Kenyu. Tũgũre kĩwanja kĩrĩkũ? Geithia mũndũ mwĩre ondoa makwazo. Ai, ndũmwĩre eheria roho wa kũhĩnga andũ. Nĩwe ndĩrera ndũmwĩre eheria, no mũrore maitho mwĩre eheria roho wa kũhĩnga andũ. Mwathani agocwo. Tuondoe roho ya kukwaza watu.
Na roho ũcio ma no ũkorwo na honoki mũno, no ti kanitha ũyũ. Kanitha ũngĩ ndĩronire na haha ũrathirire, no rĩu nao aya no mararĩrio. Mwathani agocwo. Ngeithĩria mũndũ mũrere, eheria roho wa kũhĩnga andũ. Nĩ Ngai tia kũhĩnga andũ na rũrĩmĩ na ciugo. Kama unajua wewe hauna maneno mazuri, angĩkorwo nĩ ũĩ ndũĩ kwarĩria mũthuri okĩra, tia kũmũthũkĩria mũthenya, ũkĩranie nake na mahĩngano. Angĩkorwo nĩ ũndũ kwaria wega, tia kũhĩnga mũndũ mũthenya. Kuna watu wanaharibiaga watu siku asubuhi mpaka unajiuliza leo ndacemania nake wake. Mwathani agocwo. Kuna wengine wanakuaga na matendo, ako na spirit ya ignorance, yani anataka kuonyeshe you are nothing, hakuna mahali umeenda hata ukijifanya. Mwathani agocwo. Lakini kutoka leo hatutakwazwa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kukosesha mmoja wapo wa wadogo hawa. Mwathani agocwo. Yesu Kristo akanenea wanafunzi wake, na sisi ndio wanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe. Akawaambia makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake hufanya makwazo yakuje. Haleluya. Na kama kuna kitu tunaweza omba Mungu ni atusaidie sisi tusiwe na roho ya kukwaza watu. Maana maandiko inasema ati yule mtu angefungwa jiwe la kusagia shingoni mwake kisha atupwe kwenye bahari kwa sababu amekosesha mmoja. Mwathani agocwo. Mungu alikuwa anataka hawa wanafunzi wajilinde sana, ndio wasiwe na roho ya kukwaza yeyote. Mwathani agocwo. Kwa hivyo wakati uko mahali ina celebration, wakati uko ina family gathering, wakati uko mahali kuna watu, Mungu anataka tuwe tunajilinda sana, tusikwaze wale watu, usikoseshe hata mmoja. Mwathani agocwo. Wakati uko mahali kama ni kikundi ya maombi ama intercessor, na ukijua ukiongea haraka utakwaza mtu, afadhali ukanyamaze. Mwathani agocwo. Nilikuwa ninaona there is a God test. Wakati ule umelilia Mungu sana na umemuomba promotion, ama umeomba Mungu akupee Bwana, ama umeomba Mungu akubadilishie maisha, ama umeomba Mungu akufanye mtu mkubwa wa heshima, kuna kitu moja anaangalianga, kama umehitimu roho ya kukwazika. Haleluya. Ngai akumio. Tanjũrĩria ũcio mũriganĩtie, githĩ ndũrenda kwambarario? Nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio gĩa kũhĩngagwo ovyo ovyo. Haleluya. Umepita hiyo. Kama unataka kuwa na pesa mingi, si tunaombaga Mungu, tunamwambia Jehova, tupe pesa mingi, tuweke zingine kwa bank. Mungu anaangaliaga kitu moja, huyu amehitimu roho ya kukwazwa. Akiona umehitimu anakubariki. Mwathani agocwo. Akiona haujahitimu, huwa anashikilia zile baraka zako mpaka uhitimu. Maana nilipokuwa ninafanya Bible study jana, niliona hata Mungu mwenyewe huwaga anaogopa kuruhusu mtu Kwa sababu ya ile kazi amemfanyia. Mwathani agocwo. Tori ũcio ũngĩ nĩ ũhĩtũkĩte kĩgeranio gĩa kũhĩngwo. Nĩ maũndũ marĩkũ watiganirie tondũ andũ nĩ makũhĩngire? Ni mambo gani? Kuna watu wanaashanishaga hata sitahubiri, sitafanya kwa sababu kuna watu walijitokezea wakamkwaza. Hiyo ni God test, unakuaga umeanguka. Haleluya. Na wakati ule Moses alikuwa anaongoza wana wa Israeli watoke nchi ya Misri, kuna ninth wilderness, kwa sababu they go through 10 wilderness. Ya tisa, kuna mahali Mungu alifundisha Musa to stay with the peace with those who hate him. Mwathani agocwo. Ukitaka kujua umehitimu kubarikiwa, it is the time umeweza kukaa vizuri na wale wanakuchukia. Mwathani agocwo. Haleluya. Yani ukamenya mũndũ ũyũ ndakwendete, no ũramuonio maũndũ mega, ona ũndũ wake wekĩka wĩ hau, ũgakorwo nawe irathimo ciaku ci haha igũtwarana nawe hapa kwa hapa. Mwathani agocwo. Kwa sababu baraka za Mungu zinakuwaga na qualification, na kama haujapita mtihani wa kubarikiwa ama wa kusogeshwa mbele, hii ni roho inaweza kuwa imeishi imekuzuia, hautaenda mbele, utarudi ukienda chini ama usimame mahali moja. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Siku ya leo Mungu atuondolee roho ya makwazo. Mwathani agocwo. Pigia Bwana Yesu makofi. There are consequences of this spirit. Wakati hii roho inaoperate na wewe, inafanyaga nini? Kitu ya kwanza, it hinders, it removes God's favor. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra gũikaraga ũkĩhĩngahĩngagwo nĩ andũ, kwĩ roho kĩndũ kĩmwe kĩeheraga igũrũ rĩaku, God's favor. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako God's favor. Unaishi bila kibali. Kila kitu ukifanya no nginya andũ makĩmenererie mauge na ti kwenda kwao, niwe hauna kibali ya Mungu. Mwathani agocwo. Kitu ya pili, it makes you to hate. Roho ya makwazo inafanyaga unachukia, unakaa umechukia, unakaa umechukia, unakaa na kuchukia, unakuwa na roho ya kuchukia. Mwathani agocwo. It makes you become ugly or short tempered. Hii roho inafanyaga unakaa umekasirika ama unasikia kama utagonga mtu. Ngai akumio. Haleluya. Nĩ ndũroraga mũndũ ũmwe ũguo rĩmwe ũkaigua ta ũngĩmũgũtha rũhĩa agwe thĩ. No kaigua he mũndũ ũmwe wanjĩrĩte atĩ njiguire ta ingĩoya nyundo ndĩmũgũthe ya mũtwe. Ũreciria korwo nĩ athiathire ndangĩamĩoire? Ngai akumio. Nawe ũiguaga kuoya kĩ? Andũ njũrĩrie ũcio ũngĩ aiguaga kuoya kĩ? Okorwo nĩ wandani aigue kũhuria waru kũrĩa ndũnyũ ahũre andũ nacio. Ĩ tũtiguaga kũgũtha mũndũ na kĩndũ? Bwana asifiwe. Ĩ na nĩ ndona gũkũ gũtirĩ na roho ũcio. Haleluya. Ndĩrona andũ mandorete wega. Bwana asifiwe. Ithuĩ ndũiguaga ta ũngĩoya nginya mũiko ũgũthe mũndũ wa mũtwe nĩ tondũ wa gũtuĩka short tempered. Kũrĩ andũ angĩ magũthaga metha ĩgatũka, no ti mũndũ agũtha, lakini meza imepasuka nĩ ũrĩa arakara. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nimetukanwa mahali. Yule kijana alisikia vile nimetukanwa, alikuja akagonga meza ikapasuka, kiga ana ndahotaga kwaria wega, iga nae koni ni aruma, ana ndahotaga kwaria wega, akĩgũtha metha ũrĩa angĩamwĩka. Bwana asifiwe. Hiyo roho ya kukwazwa, it leads you to the wrong direction. Inakupeleka direction mbaya. Mwathani agocwo. Inakufungia Mlango wa mahusiano yako na watu. Watu wanakaa wamekuogopa, ni kwa sababu uko na roho ya kukwazika. Hata kwa familia yenu watu wakijua unakuja, lazima wajiombee sana, hata wafuge jana juu yako, tondu mwacemania no ukahĩngĩka. Haleluya. Ona mona ũgĩũka magakira makaiga woi mũtikire, na twahota kwaria kaũndũ hatuone nĩ abĩrĩrĩkire. Inazuia Roho Mtakatifu kufanya kazi na wewe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu anatufungia mlango wa kukwazwa katika jina la Yesu. Tusome kitabu cha Mark 9, Marko 9 mstari wa 38. Mark 9 38 to 50.
Tusome. Johana akĩmwĩra, "Mũrutani, tũronire mũndũ akĩruta andũ ndaimono na rĩĩtwa rĩaku, na tũramũkaania nĩ gũkorwo ndatwaranaga na ithuĩ." Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, "Mũtikamũkaanie, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka wĩko wa hinya na rĩĩtwa rĩakwa na ahote gũcoka kũmenereria narua. Amu-rĩ, ũrĩa ũtarĩ ũthũ na ithuĩ no witũ. Amu mũndũ o wothe ũkamũhe gĩkombe kĩa maĩ mũnyue nĩ ũndũ mũrĩ a Kristũ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ũcio ndarĩ ũndũ agatũma aage ũtungati wake. 42 Na mũndũ o wothe ũgatũma twana tũtũ twĩhoke kamwe gatuo kahĩtie wega wake, no aharũrũkio ihiga inene rĩa gĩthĩi ngingo na aikio iria thĩinĩ. Na kũngĩtuĩka atĩ guoko gwaku nĩ gwa gũkũhĩngithia, gũtinie, nĩ kaba gũtonya muoyo-inĩ wĩ kĩonje gwĩ gũtonya Jerusalemu wĩna moko merĩ, ũtonye mwaki-inĩ ũrĩa ũtangĩhoreka, kũrĩa kĩgunyĩ kĩao gĩgatuĩkaga, naguo mwaki ũtahoraga. Na kũngĩtuĩka atĩ kũgũrũ gwaku nĩ gwa gũkũhĩngithia, gũtinie, nĩ kaba gũtonya muoyo-inĩ wĩ gĩthua gwĩ gũikio Jehanamu wĩna magũrũ merĩ, kũrĩa kĩgunyĩ kĩaguo gĩgatuĩka, naguo mwaki ũtahoraga. O na kũngĩtuĩka atĩ ritho rĩaku nĩ rĩa gũkũhĩngithia, rĩkũũre ũrĩte, nĩ kaba gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna ritho rĩmwe gwĩ gũikio Jehanamu wĩna maitho merĩ, kũrĩa kĩgunyĩ kĩao gĩtagatuĩkaga, naguo mwaki ũtakahoraga. Amu-rĩ, andũ othe nĩmagekĩrwo cumbĩ nĩ mwaki, na igongona o rĩothe rĩkĩrwo mũcamo na cumbĩ. Cumbĩ nĩ mwega, no cumbĩ ũngĩkorwo nĩũthirĩte mũcamo waguo, wacoka gũcamithia na cumbĩ takĩ? Gĩagai cumbĩ thĩinĩ wanyu na mũikarage mũiguaine.
Bwana asifiwe. Hiyo maandiko inanena mambo matatu. Ya kwanza ni Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuinenea mabaya. Bwana asifiwe. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanataka kukwazwa na watu wengine waliowakuta wakifukuza pepo kwa jina la Yesu, lakini hawakuwa wafuasi. Haleluya. Wakawakataza. Yesu akawaambia, msiwakataze, ni kwa sababu yeyote anafanya kazi kwa jina la Yesu ni wetu. Mwathani agocwo. Ngai agocwo. Hiyo ni roho ya usikwazwe na injili. Usikwazwe na injili mahali. Usikwazwe na injili ya mtu.
Bwana asifiwe. Usikwazwe na roho wa mtu, usikwazwe na mhubiri fulani, usikwazwe na mtu yeyote ako katika ufalme wa Bwana. Usikubali akukwaze, kwa sababu Yesu alikataza wanafunzi kukwazwa na wale watu walikuwa wanatoa mapepo kwa jina yake, lakini hawakuwa wafuasi wa Yesu. Bwana asifiwe. Salimia mtu mwambie usikwazwe na injili. Ukiona mtu ako na injili yenye haikufanani, wachana nayo, we iondokee na isikukwaze. Haleluya. Na usianze kusema huyo hata ni wa shetani. Hapana, achana na yeye, maana Yesu aliwaambia mwenye anafanya kazi kwa jina yetu hata huyo ni wetu. Ngai akumio. Mundu wothe ũreta rĩtwa rĩa Ngai ũcio nĩ witũ. Koguo usikwazwe na injili ya mtu yeyote. Yesu aliwakataza kukwazwa na injili ya wale watu. Bwana asifiwe. Namba 2, kwa hiyo nini hiyo verse namba 41, kwa kuwa yeyote atakaye wanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia hatakosa thawabu yake. Hapo ni waambiwa usikwazwe na injili. 42, na yeyote atakaye mkosesha mmoja wa wadogo hawa waaminio, afadhali afugiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Mwathani agocwo. Kisha akawaonyesha yeyote ambaye ako na roho ya kukwaza watu, Mwathani agocwo, wakuwe wakubwa wakuwe wadogo, atawekwa jiwe la kusagia na atupwe baharini. Kwa hivyo alikuwa anataka hawa wanafunzi wake wasiwe na roho ya kukwaza. Mwathani agocwo. Na ya mwisho katika hiyo verse iko hapo 45 43, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu. Bwana asifiwe. Chochote ambacho unaona kikikwaza mambo yako, Mungu anatuahidi tunafaa kukiondokea. Mwathani agocwo. Angĩkorwo mwatwarana na sister ĩrĩa yaku aikaraga agĩkũhĩngaga rĩ, ndũnerwo ũmũmene, no werwo ũikare haraihu nake nĩgetha ngoro yaku ĩtige gũikara ĩkĩhĩngĩkaga. Mwathani agocwo. Kama kuna watu wengine unaona ukiwa katikati yao, hata kama wako aje na wanafanya wewe ukwazike, maandiko inatuambia ile mguu inakukosesha, afadhali uikate uitupe kuliko kuenda jehanamu ukiwa na miguu yote miwili. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu anatufungia mlango wa kukwazwa. Watu watajaribu kukukwaza kwa sababu wakati umekwazika, kuna baraka zako zinakuwaga zimefungikiwa huku hewani. Haleluya. Wakati ule mtu ametaka kukukwaza na wewe ukakubali kukwazika, hiyo mlango wako wa baraka huwaga unafungika. Mwathani agocwo. Na nigetha tutigatũre irĩma-inĩ tũhoyaga na tũtirona Ngai, kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwĩthema na roho wa kũhĩngwo. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ mwĩre ndũgacoke kũhĩngwo, ndũgacoke kũhĩngwo kuma ũmũthĩ.
Hii mambo itafanyika aje? Itafanyika wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yetu. Wakati Roho Mtakatifu ataingia ndani yetu, hii mlango itafungika. Mtu anafanya kikitu akidhani amekukwaza, anakuta uko sawa. Ya kumi. Yaani anakufanya kikitu akidhani hautahubiri tena, akidhani hautatoa unabii tena, akidhani hautaiba tena. Haleluya. Akidhani maisha yako haitakuwa tena, lakini anakuta ya kwamba umesimama imara kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anatushukia na hatutakuwa tunakwazwa bure, hatutakuwa tunakwazwa ovyo ovyo, kwa sababu leo hiyo mlango inafungwa. Simama na miguu yako. Ninashukuru Bwana. Bwana,
Ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana
kwa wema wako Bwana,
kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana, wako Bwana.
kwa wema Umenitenda wema,
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitenda wema.
Umenisaidia,
Umenisaidia, umenisaidia, umenisaidia.
Mimi ni wako Bwana,
Mimi ni wako Bwana, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako Bwana.
Ninashukuru Bwana,
Ninashukuru Bwana, ninashukuru